Ajabu Mwenyezi Mungu na mtume wake wamevitahadharisha na kutuomba tujitenge na hivyo vitu navyo. Ala wahuma alhasadu walkibru, ni husda pamoja na kiburi. Hivi vitu viwili Waislamu, ndugu zangu, ole wako visije kuwa ndani yako wewe au ukawa na kimoja katika hivyo. Elewa kwamba utakuwa na moja katika sifa mbovu na mbaya zilizolaumiwa na sheria, alhasadu walkibru, hasad na kiburi. Lakini katika hutuba yetu hii hatutoweza kuingia katika kiburi. Makusudio yetu sisi leo tunaizungumzia hasad, husda, roho mbaya, roho ya kwa nini mtu kuchukizwa na kile alichokipata mwenzako kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama alhasadu fahuwa min as-sifati almadhmumati allati jaa ash-shar'u bin-nahi anha, wa qad amara Allah subhanahu wa ta'ala bil-isti'adhati minhu faqal subhanahu qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri hasidin idha hasad. Ndugu zangu, ni ama husda ni moja katika gonjwa lililokuwa la kulaumiwa na sheria. Kadhalika ikaja sheria ikalikataza gonjwa hilo la roho mbaya, roho ya kwa nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha akasema ndani ya Qur'ani tuweze kujikinga na husda. Yani Allah akatuomba kwamba tuwe tukijikinga na husda. Huenda huna, huenda ikawa au hao bado haijatokea kuwa unamuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa min sharri hasidin idha hasad. Mwenyezi Mungu, ninakuomba unikinge na shari za hasidi anapohusudu, ninakuomba unikinge na shari za mtu wa roho ya kwa nini anapohusudu, ninakuomba unikinge na lugha ambayo hiyo roho ya kwa nini. Katika lugha ya kwenu nasikia wanasema ni roho za visokorokwinyo, yani roho mbaya, roho za kwa nini, kwa nini yule, kwa nini huyu, isiwe mimi. Unamhusudu mwenzako kwa neema aliyoipona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, kabla ya kuingia katika hutuba yangu ya kuongelea neno husda, kwanza tujue nini maana ya husda. Maana yawezekana kuwa wewe hapo ulipo unayo, lakini hujui kama unayo, na kuna mwingine anajua kabisa, mimi nina roho mbaya, nina tabia ya kuchukizwa na neema zinazopatikana kwa wenzangu. Sasa kwanza tujue nini maana ya husda kama walivyoifasiri baadhi ulama, ili uweze kuifahamu na uijue. Na huenda maskini ya Mungu ulikuwa hujui husda ni nini, sasa unakwenda kuifahamu husda ni nini, ili baada ya kuweza kuifahamu itakusaidia. Kumbe hivyo ndivyo ilivyokuwa husda, kumbe hiyo ndiyo husda, ikakufanya Allah, ninakuomba unikinge na gonjwa hili. Qala ar-Raghibu alhasadu tamanni zawala ni'matin min mustahiqin laha wa rubbama kana ma'a dhalika sa'yun fi izalatiha. Mwanachuoni wa kwanza anatufasiria nini maana ya husda. Anatuambia, anasema ya kwamba husda, alhasad, hasad, roho ya kwa nini, hiyo roho mbaya ambayo tunaikusudia kuiongelea. Anasema tamanni zawala ni'matin min mustahiqin laha, ni kule kutamani kuondoka kwa neema, kwa neema ya yule ambaye anayestahiki kuwa na neema ile. Yani mtu unapoona mwenzako Allah kambariki nyumba, kambariki gari, kambariki duka, kambariki kazi, kambariki cheo, basi mtu unakuwa na roho mbaya na kutamani neema ile ambayo aliyoipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iweze kumuondokea. Mbaya zaidi, wakati mwingine mtu kabisa anasaidia kabisa katika kushughulika neema ile ambayo aliyoipata ndugu yake imuondokee, kama ni cheo kimuondokee, Kama ni mali muondokee, kama ni ilmi muondokee, basi hiyo ni husda, kama alivyoifasiri mwanachuoni wa kwanza wa lugha ya Kiarabu. Akafasiri mwanachuoni mwingine akasema, huwa tamanni zawala ni'matin anil mahsudi, amma idha tamanna an yahsula lahu mithla ma inda akhihi falaysa bilhasadi au falaysa min alhasadi. Akasema ya kwamba husda ni kule kutamani kuondoka kwa neema kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha mjalia kuipata neema ile. Lakini ikiwa mtu utamuona mwenzako amepata nyumba, amepata gari, amepata kazi, amepata cheo, kisha ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah, ninakuomba na mimi unijalie kama fulani, na hiyo inakuwa ni miongoni, na Allah huenda akakujalia ukawa kama fulani. Hivyo ndugu yangu Muislamu, usithubutu kufika unachukizwa au ukajisikia mwenyewe katika nafsi yako kipo kitu kinakuingia ndani ya nafsi ya kuonekana kwamba hutaki kabisa neema ile ambayo mwenzako yuko nayo asiwe nayo. Lakini ikiwa utakuwa na tabia ya kufurahia neema ile ambayo aliyoipata mwenzako, kisha ukasema kwanza alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemjalia, kisha ukasema ya Allah, na mimi ninakuomba niwe kama vile fulani. Ndugu zangu, waqala al-akhar, na akasema mwanachuoni mwingine ya kwamba alhasadu huwa an yakraha al-insanu ma an'ama Allahu bihi ghayrahu min ilmin au malin au ahlin au jahin au ghairi dhalik. والحسد من الكبائر الذنوب ومن الصفات أشر عباد الله اليهود، كما قال سبحانه وتعالى: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسكم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. Ndugu zangu wa Kiislamu, akasema mwingine, husda ni mtu kuchukizwa na kutofurahia neema aliyoipewa mwenzake, miongoni kama vile ilmu au mali au cheo au watoto au mke mzuri. Na husda ni miongoni mwa jambo ambalo min kabairi dhunub, ni miongoni mwa madhambi makubwa makubwa, na ni miongoni mwa sifa za viongozi wa shari Mayahudi. Kama mnavyozijua shari na husda za Mayahudi mpaka siku ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anazungumzia toka zama hizo kuonesha ni asharru ibadillah, ni watu ambao ni shari kabisa, ni watu wa shari, ni watu wa vurugu, ni watu wa fujo, ndio wenye asili ya husda. Sifa hiyo inawahusu wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada, wanapenda hao makafiri kukurejesheni katika ukafiri baada ya kuwa nyie mmekuwa ni Waislamu wazuri, na wanajua kabisa Uislamu wenu utawapeleka peponi, mtazipata neema za Allah, lakini wanachukizwa na hilo, hasadan, kwa ajili ya husda zilizokuwa kubwa. Basi wasameheni na muachie mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta rehma zake. Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo. Rawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala la tabaghadu wa la tahasadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Jamani, la tabaghadu, Mtume anatueleza anasema la tabaghadu, msichukizane Waislamu, wala tahasadu, wala msifanyiane husda. Usiichukie neema ya mwenzako, penda neema ya mwenzako, ifurahie neema ya mwenzako. Wala tadabaru, wala msipeane mgongo. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu. Warawa al-Imamu Ahmadu fi musnadihi min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa na al-Imamu Ahmad katika musnad yake katika hadithi iliyotokana na Anas ibn Malik, anasema ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, Na hapo walikuwa masahaba wamekaa ndani ya msikiti wamekusanyika, tahamaki, wakamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anatamka neno na kusema, yattali'u alana, yattali'u alana rajulun min ahli aljanna. Jamani, hivi tu karibuni, tulieni, mtamuona mtu wa peponi anaingia. Masahaba wote wanatazama nyuma, wanatazama ni nani huyo ambaye anataka kuingia. Mtu huyu Abdullah ibn Amr ibn al-Asi alisema hapana, lazima nijue anafanya nini huyu ndugu yangu, mpaka imetokea kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemsifu ya kwamba ni miongoni mwa watu ambao watakaoingia peponi, yani tayari ana pepo na akingaliki duniani. Hii ndio ilikuwa tabia ya masahaba, kuona wenzao wanasifiwa kheri, kuona wenzao wako katika kheri, wakatamani wazifanye zile kheri ili wawe kama vile wenzao. Abdullah ibn Amr ibn al-Asi alimfata yule jamaa mpaka nyumbani kwake, akaenda kumwomba hifadhi ya sehemu ya kulala ingalau siku tatu takriban. Nini anataka achunguze, aangalie ni kipi anachokifanya huyu mtu, mpaka imetokea kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamsifu na kusema ya kwamba ni mmoja katika watu wa peponi. Jamaa ameikaa siku ya kwanza, akaishi siku ya pili, akaishi siku ya tatu, lakini pamoja na hivyo anaona huyu jamaa mbona hakuna hata jambo moja ambalo analolifanya mimi silifanyi, bali mimi ninafanya zaidi na anayoyafanya. Akaamua sasa amwambie ni kipi kilichomleta pale nyumbani kwake. Ndugu yangu, inni awaitu ilaika lianzura ma amalaka ma amaluka, mimi nimekuja sio kwa sababu ya kuomba hifadhi tu peke yake, bali nimekuja ili nichunguze, niangalie ni nini unachokifanya, ili na mimi niweze kuiga, niwe kama wewe. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ulipokuwa nje hujaingia, alisema anaingia mtu wa peponi, ukaingia wewe. Sasa nikataka nije nyumbani kwako niangalie ni kipi unachokifanya kilichopelekea Mtume kusifu kwamba wewe ni mtu wa peponi, ili na mimi niweze kuiga hicho. Jamaa akamwambia wallah, akamwambia ule jamaa akamwambia, falam araka ta'malu kathira amalin, mimi sijaona kwamba umefanya jambo kubwa. Fama alladhi balagha bika ma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivi unadhani ni kipi ambacho kilichopelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akasema kwamba wewe ni mtu wa peponi? Faqala ma huwa illa ma raait, wallahi ninakuapia hakuna kile isipokuwa yote ambayo uliyoyaona ndio hayo hayo, sina ziada. Bado jamaa hajakubali. Faqal, akasema falamma Abdullah ibn Amr ibn al-Asi anasema nilikwenda lakini nafsi yangu haijakubali, lakini falamma wallait daani, nilipompa mgongo aliniita, ndugu yangu njoo. Wa huwa, nakwambia tena, huwa ma huwa illa ma raait, hakuna mengine ninayoyafanya isipokuwa ni kile ulichokiona. Akamuongezea sasa jambo akasema, ghaira anni la ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimina ghisha, isipokuwa mimi unavyoniona sijawahi na wala sitamani kumdhulumu au kumsondeka muislamu yoyote, wala ahsudu ahadan, wala simfanyii mtu husda, wala simuonei mtu wivu, wala simuonei mtu roho mbaya kwa ile neema aliyoipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Abdullah ibn Amr ibn al-Asi, Abdullah ibn Amr ibn al-Asi akasema, wallahi ninakubali hadha allati balaghat bika, basi ni kweli na hili ndilo lilipelekea Mtume aseme wewe ni mtu wa peponi. Wa hiya allati la nutiq, na hili ndilo ambalo linatushinda ndugu zangu, ni hakika na ni kweli hili jambo linatushinda sana, yani mtu kufurahishwa na neema ambayo ndugu yako